Sisi kama wakulima tutaendelea kuisifu serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani imekuwa ikifanya mambo mengi sana ambayo hatujafanyiwa na serikali yoyote huko nyuma. Dkt. Bashiru alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, pia alihudumu kama katibu mkuu kiongozi. Tutaendelea kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu imekuwa ikifanya mambo mengi sana mazuri kuliko serikali ya awamu zilizopita. Kwa mfano, serikali ya Mama Samia Suluhu imeturudishia sisi wakulima export levy katika zao la korosho, kitu ambacho wakati Dr. Bashiru yuko katibu mkuu na katibu kiongozi, serikali yake iliondoa export levy kwa wakulima wa zao la korosho. Lakini Mama Samia baada ya kuingia madarakani aliona umuhimu wa export levy inawasaidia wakulima, na hatimaye ameturudishia sisi wakulima wa zao la korosho. Serikali ya Mama Samia Suluhu imetoa ruzuku ya mbolea asili, inatoa ruzuku ya 50% ya mbolea. Leo ukipita huko vijijini unakuta wakulima au wananchi wanajiorodhesha kwenye ofisi za watendaji wa vijiji ili kupata huduma hiyo ya mbolea. Haya yote ni matunda yanayotokana na serikali ya awamu ya sita kwa kuona iwawezeshe wakulima kwa kuwapa mbolea ili uzalishaji uwe mkubwa na kuweza kupata chakula na hatimaye nchi iwe salama. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetambua umuhimu wa sekta ya kilimo. Mfano, katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wake imeweza kuongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi milioni 994 mwaka 2021-22 hadi kufikia shilingi bilioni 294 ya mwaka 2021 hadi 22 hadi kufikia bilioni 954 ya mwaka 2022 2023. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeongeza pesa ya utafiti katika sekta ya kilimo kutoka shilingi bilioni 7.3 hadi kufika shilingi bilioni 11.63. Fedha za ugani zimeongezeka kutoka shilingi milioni 600 hadi kufika bilioni 11.5. Fedha za umwagiliaji zimeongezeka kutoka bilioni 17.7 hadi kufikia bilioni 51. Serikali ya awamu ya sita imeongeza bajeti ya uzalishaji wa mbegu kutoka shilingi bilioni 5 hadi kufikia bilioni 10.8. Haya yote na mengi kwetu sisi wakulima tunayaona kuwa ni mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo hapa nchini. Mfano, kwenye ugani, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa pikipiki zaidi ya 7,000 nchi nzima ili ziweze kuwasaidia maafisa ugani kuwafikia wakulima na kuwapa elimu ya ugani. Unapopata huduma kama hizi inasaidia watu kupewa elimu za kutosha, lakini maafisa ugani watatekeleza wajibu wao kwa sababu kila kitu kiko tayari. Sisi wakulima wa korosho tuna imani na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini sisi kama viongozi wa wakulima tuko hapa tunatoa tamko letu. Kwanza tunapinga kauli ya Mheshimiwa Bashiru na kumuomba asitutumie sisi wakulima kwa manufaa yake au kwenye kundi lake. Sisi tunajitambua, tunauona umuhimu wa serikali katika kutufanyia mambo yetu. Mengi nimeelekeza hapa na ninyi wenyewe mashahidi. Haya mafanikio yote yametokana na uthubutu uliofanywa na serikali ya awamu ya sita. Sasa leo inapotokea mtu anasema usiishukuru, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu leo amesema kwamba ukimshukuru yeye, usipomshukuru na mzazi wako, yeye hayuko tayari kukupa radhi. Sasa kama mzazi wako alikuzaa wewe, si wajibu wake kukuzaa? Lakini kwa nini umshukuru? Ni kwa sababu hata vitabu vyetu vimeelekeza kwamba unapopata jambo jema ni lazima ushukuru. Na sisi wakulima, na ndio maana leo Tunafikia hatua kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uthubutu aliofanya wa kutupa pembejeo sisi wakulima bure, lakini mambo mengi ameyafanya kwa kutuletea export levy. Leo export levy inatusaidia sana. Ukikumbuka wakati Mheshimiwa Bashiru yuko kwenye uongozi wake, viongozi wengi wa kisiasa hasa wa mkoa wa Mtwara waliweza kukwaruzana na serikali na ikafikia kuelekezwa maneno magumu, nyinyi wenyewe mashahidi. Lakini leo kilio cha wabunge wetu Mheshimiwa Rais amekisikia na export levy imerudi. Sasa sisi tunaona tuna kila sababu ya kukaa na kuvimba na kujigamba kwamba Mheshimiwa Rais anatutendea jambo jema, na tukisema tunampongeza hakuna mtu wa kuweza kutuzuia. Lakini sisi wakulima tunaweza kujisemea wenyewe, si mtu atoke huko na atuambie atuongelee sisi kama wakulima. Hiyo hapana. Kwetu tumeamua kutoa karipio kwa kauli yake, asiongee kwamba kwa ajili ya wakulima. Yeye sio msemaji wa wakulima. Wakulima tunajitegemea na tuna haki ya kusema. Lakini leo Mheshimiwa Bashiru alikuwa anapita kwenye vikao huko na tulikuwa tunamuona akiisifu serikali yake ya kipindi hicho anaiongoza yeye. Hivi leo yeye kuna dhambi gani ya sisi kuisifu serikali iliyoko madarakani? Kwa hiyo sisi tunamuonyesha kwamba sisi tuna imani na serikali ya awamu ya sita na tutaendelea kuisifu na tunaamini kwamba inatutoa shimoni na kutuweka juu, na tunaendelea kumuomba Mheshimiwa Rais asiyumbe na haya maneno ambayo watu wanatafuta kumvunja moyo. Sisi kama wakulima tuko naye bega kwa bega, tutahakikisha tunashirikiana naye na tunamuomba aendelee kututazama kwa jicho la huruma na aendelee kutupa sapoti sisi wakulima, kwa sababu pasipo kilimo hatuwezi kufika kokote. Naomba kuwasilisha.
Mimi naitwa Musa Mngeresa, ni kiongozi wa wakulima kutoka mkoa wa Pwani. Tumeitana hapa viongozi wote tunashiriki kwenye zao hili la korosho kuja kama msemaji wetu alivyotoa maelezo ya kutosha. Hayo ndio maelezo kwa niaba ya wakulima. Mimi kwa niaba ya wakulima mkoa wa Pwani, tunaomba wakulima nchi nzima wasikatishwe tamaa na maneno haya, kwa sababu haya maneno ni chuki, maneno mabaya sana ya kupandikiza chuki mbele ya viongozi. Kwa hiyo sisi tunawaomba wakulima wote, sisi tushikamane, tutumie hizi fursa zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita, tusiyumbishwe. Hiyo sisi ndo kauli yetu ya wakulima kutoka Pwani. Tunataka wakulima tushikamane, tutumie fursa hizi zilizotoa serikali, tusisikilize maneno ya pembeni pembeni ya kichochezi. Sisi tunaita maneno haya ya kichochezi ni maneno ya kukalilishana. Sasa sisi wakulima sio chombo cha kukalilishwa kalilishwa. Sisi tuna taasisi zetu, tuna ushirika wetu. Kama kuna kauli, ushirika upo wa wakulima, tutatoa kauli yetu. Sasa hawezi kutoka mtu pembeni akatumia wakulima kama ngazi ya kutaka kufanya jambo lake. Kwa hiyo sisi tunalipinga na tunalikemea kwa nguvu zetu zote.
Athumani Manjaule ni mwakilishi wa wakulima kutoka mkoa wa Ruvuma. Kwanza, kama walivyotangulia wenzangu waliopita, ni kweli na ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa sana katika sekta ya kilimo. Sasa inashangaza sana mtu anavyoenda kusimama majukwani na kutafuta mazingira yoyote ya kumchafua Mheshimiwa Rais. Sisi kama wakulima tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwanza ametoa pembejeo za wakulima wa korosho, lakini pia ametoa mbolea ya ruzuku ambayo mkulima yule wa hali ya chini anashukuru sana serikali yake, vitu ambavyo hapa katikati vilikuwa vina myumbo mkubwa sana. Hivyo basi sisi tunaendelea kumtia moyo Mheshimiwa Rais, wala asiumbe na asitikisike na hawa ambao wanaonekana ni wababaishaji kwa kusaka tu aidha madaraka ama uchu wa madaraka. Hivyo basi sisi kama wakulima tuko imara na tunampa support na hatuwezi kuyumbishwa. Maeneo hasa kama yale ya Ruvuma, na ninawataka tu wakulima wote, sio Ruvuma tu, wakulima wote wa Mtwara, Lindi, Ruvuma na maeneo yote nchi nzima. Sisi tuko imara kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi maafisa ugani walikuwa wanapata shida sana. Mheshimiwa Rais amewapa vitendea kazi ambavyo sisi kama wakulima vinamfikia mkulima kule chini kabisa mpaka shambani. Wakati huo huyo Dr. Bashiru alikuwa wapi? Akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Alishindwa kuishauri serikali yake. Leo tunaona matunda ni makubwa sana. Kwa hiyo mama Tunamuomba na tunamtaka, wale tunamtia nguvu, tunampa moyo asikate tamaa. Sisi kama wakulima tuko nyuma yake. Naomba kuwasilisha.
Kwa majina naitwa Odas Mpunga. Kwa majina naitwa Odas Mpunga, ni mwakilishi wa wakulima wa maeneo ya Ruangwa Nachingwea Liwale, lakini nimekaa hapa nawakilisha mkoa mzima wa Lindi. Yale yote kwanza nimshukuru Mungu kwa namna pekee ya kukutana na waandishi wa habari hapa. Kama taarifa ilivyosomwa na mkulima mwenzetu, kwanza tumepata mshangao mkubwa na wa kusikitisha kwa baadhi ya viongozi kuisemea vibaya serikali. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita, sisi kama wakulima tunaona kazi kubwa sana imefanya kwa upande wa kilimo, lakini kwa nyanja zingine. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukanusha kauli hizi, kwa sababu sisi ni wakulima. Tumeona kwa awamu yake Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia vya kutosha sana. Sisi wakulima tulikuwa na kero ya pembejeo kwa muda mrefu, na kwa ukwasi wa kutokuwa na uwezo tumeona namna gani ametusaidia kwenye upande wa pembejeo. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na tuendelee tu kumpa support, tumwambie tu ukweli kwamba anafanya kazi kubwa sana. Na sisi kama wakulima tuko naye pamoja. Kwa mkoa wa Lindi nimekaa hapa nishukuru kwa sababu kuna maeneo yalikuwa na changamoto sana ya upande wa kilimo. Tumeona kazi yake kubwa, na sasa hivi uzalishaji umeongezeka pia kwenye nyanja zote za kilimo. Kwa hiyo ni wasihi wakulima wenzangu kwa haya maneno yanayotoka nje ya utaratibu, naweza nikasema. Kwa hiyo tusiachukue, tuzingatie tu kushikamana na serikali iliyopo madarakani kuhakikisha tunafanya kazi vizuri ili tupate tija kwenye kilimo chetu. Asante sana.